Usiende mbali sana dada, niambie vizuri. Nasikia eti wewe umehamia kanisa la Kikosi Kazi, eti wewe umehamia kanisa la Kikosi Kazi lile la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, eti wewe umehamia. Niambie vizuri. Sasa wewe utakuwa umehamia tu hujui ile kanisa utakuwa hujajua tu walivyo lile kanisa. Nikwambie wewe si mdada, tunakumbuka sisi kanisani kwetu mchungaji anatufundisha uchumba na ndoa, kule hawafundishi. Kingine kama sasa unataka, kama ni wakati wa kuolewa au kijana akutongoze akutafuti, eti umesikia, anaandika fomu inaenda kwa msimamizi mmoja anaitwa mtumishi Robert. Akishaipokea anakuletea, unajaza taarifa zako zote. Kama wewe kuzini mara nyingi unaandika, mara moja unaandika, una watoto unaandika, una miaka mingapi, kwa nini umemkubali huyo mtu, vingi, taarifa zako zote eti zinakuwa wazi. Haya sasa, kimaliza hilo, kama hujaelewa hapo, nitakuelewesha vizuri, nikwambie kwanza, nitakuelewesha vizuri siku nyingine. Ukimaliza hiyo fomu imekuja, ukikubali mwanzo sasa kuchumbiana, huyo kijana anapokuja kukutafuta, yaani hauruhusiwi kuongea naye, uruhusiwi kuongea naye yeye. Ehe, taarifa zinatoka kwa msimamizi ndio zinakuja kwenu. Yaani taarifa msimamizi akishapokea taarifa ndio anawaletea taarifa za uchumba wenu. Alafu sasa komesha mkimaliza kuoana mkimaliza kuoa siku, kwanza siku ya harusi hamna chakula. Umesikia? Hiyo siku ya harusi hamna chakula wala pilau wala nini, ni ibada tu. Alafu hakuna ndoa, hakuna ipi ile inaitwa send off. Send off. Send off hiyo hiyo momumo. Hiyo send off haipo. Mkimaliza sasa, cha kinachonishangaza, amwendi kokote. Amwendi yani ampitie ukumbini kokote kupiga picha. Sherehe ndio imeisha hivyo. Mkifika nyumbani mengine yanaendelea. Alafu kama mmefunga harusi ni Jumamosi, Jumapili ibada. Alafu sasa kama hamna hela eti harusi kukopa. Kweli inawezekana usikope kweli kwa ajili ya harusi? Inawezekana. Harusi binti, Amruhusiwi. Alafu kama hamna hela eti msikope, mnapanda bajaji mpaka nyumbani. Hiyo ndo harusi ndo imeisha. Alafu kingine ambacho kinanichanganya, mchungaji wao hana mafundisho ya uchumba. Ila ni kama ni vizuri, kwa sababu nikijaribu kuangalia angalia watoto wake naona kama ametulia tulia. Namuona kuna mwingine anaitwa Sifa kwenye mitandao, namuona anajiita Sifa wa Yesu, eti yeye hahitaji kuolewa. Kweli inawezekana? Sijui, utamuuliza kwa sababu wewe umeanza kusali huko, utakuwa unamuuliza uliza, halafu utakuwa unanipata na unanipatia na mimi taarifa. Kuna klipu yake alitoa eti shoti na mawazo mabaya Mungu ameondoa. Inawezekana dada shoti takuwa natani shoti shoti zile ambazo ukimwona mtu ambaye ni kama unamuelewa, mwili unashtuka na rusha rusha, unajikuta unanipata na unajua nisieleze sana, unanipata wewe ni binti mwenzangu, unanipata. Juzi mimi jana nimepanda bajaji naelekea huko mjini. Kwenye bajaji tumebanana, shoti zimenianza mpaka nimefika mjini. Nimefika nimepanda daladala kuelekea kule wapi Uhindini. Sasa tulikuwa tumebanana banana, nimeshika kwenye mabomba mle kwenye gari, nimepigwa shoti mpaka nafika kule, hali mbaya, hali mbaya. Ndoto sasa za usiku, ndoto nimezini na huyu, ndoto nimezini na huyu, ndoto. Sasa yule Sifa anasema eti Mungu ameondoa. Inawezekana? Siamini, siamini, amini. Haya, sawa, nashukuru. Basi unisaidie kuuliza uliza, alafu nipo kupika hapa, nipo kupika, nikimaliza nitakutafuta, utakuwa umeongea naye huyo Sifa atupe maelekezo vizuri.
Huyo Mungu naye na sisi tumfuate, inawezekana. Halafu kingine sasa cha mwisho nachompendea mchungaji wake, yule mchungaji anasema ukweli. Alafu nikiangalia yule Sifa naona kama Mungu amemsaidia kweli. Naamini inawezekana, tutapambana pambana hivyo hivyo, na mimi nitakuja. Basi niishie tu hapo, ila uendelee utaendelea kumuuliza ili aje awe anatufundisha fundisha, aje na kwenye kanisa letu. Atufundishe fundishe. Kama Mungu anaweza kuondoa shoti, kaondoa tamaa, mawazo mabaya, mpaka huyo anasema eti anaolewa na Yesu. Nitakuja, nitakuja mimi nitakuja. Nitakuja hivyo hivyo. Haya, nashukuru, nashukuru. Ngoja niendelee kupika pika hapa jikoni. Nikimaliza kupika, lori nakutafuta. Nakutafuta, tunamuita huyo Sifa, tunakaa naye, anatufundisha vingine. Shoti! Yaani yeye eti akilala haoti ndoto mbaya za kuota anazini, za kuota ameolewa, eti Mungu amemtuliza. Nitakuja huko, nitakuja. Basi nashukuru, naishia leo hapo. Tutaendelea kuongea vizuri. Wewe mtafutie huyo Sifa, alafu siku nyingine tutakaa naye, atatusimulia vizuri. Atatusimulia vizuri, atuelekeza vizuri huyo Mungu anavyokuwa anaweza kuwasaidia. Nashukuru mwe. Nashukuru. Nashukuru. Ndaga mwe, ndaga, ndaga. Ndaga mama. Amina.